Luxury Hotel ni hotel ya kisasa yenye kila aina ya huduma nakshi kwa ajili yako. Wapo PM Luxury Hotel utapata huduma bora za vyakula, kulala na kumbi mbalimbali za mikutano, yaani conference hall na body rooms. Lakini zaidi tunazo VIP rooms kwa wateja wetu. Ndani ya PM Luxury Hotel utapata breakfast, dinner na lunch bomba kabisa. Kuhusu usalama, ondoa shaka, tunayo parking nzuri na ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. PM Luxury Hotel ina mazingira mazuri na ya kuvutia, ikiambatana na hali ya hewa tulivu kabisa. Unapozungumzia hotel bora jijini Mbeya, basi unamaanisha PM Luxury Hotel pekee. Tunapatikana Sai, karibu na stendi ya 88. Tupigie kwa simu namba 0710993462 au 0628387088. PM Luxury Hotel, huduma zetu ni ushahidi tosha.
Hujambo na karibu tujumuike ndani ya Uhondo Online TV kwa taarifa mbalimbali, na hii ni Uhondo Michezoni Updates ya Uhondo Online TV. Kama hujasubscribe Uhondo Online TV, hakikisha una subscribe ili kuwa wa kwanza kupata yote mazuri ambayo tunakufikishia. Siku ya jana kulikuwa na mwendelezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo michezo miwili ilipigwa. Mchezo wa kwanza na wa mapema kabisa ulikuwa ni kati ya Tanzania Prisons dhidi ya Biashara United. Tanzania Prisons wakipoteza kwa mabao 3-0, na unakuwa ni mchezo wao wa kwanza kupoteza kwa idadi kubwa mabao takriban misimu miwili. Misimu miwili iliyopita hawakuwahi kupoteza mchezo kwa mabao takriban 3, lakini msimu huu wamepoteza kwa takriban mabao 3, na itakumbukwa pia walishapoteza mchezo wao wa kwanza wa ligi dhidi ya Mbeya City. Kwa hiyo Tanzania Prisons msimu huu kidogo mambo yameanza tofauti. Lakini mchezo mwingine ulioteka taswira kubwa kwa siku ya jana ni Polisi Tanzania dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo Simba Sports Club waliweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao la Rally Bwalya kwa mkwaju wa penalty. Sasa kufuatia matokeo hayo, wana Tanzania Prisons ndio walikuwa vinara wa ligi kuu soka Tanzania bara. Polisi Tanzania ndio walikuwa vinara wa ligi kuu soka Tanzania bara kabla ya mchezo huo wa jana, wakiwa na michezo mitatu, wakishinda michezo mitatu na wakikusanya jumla ya alama 9. Katika michezo hiyo waliweza kushinda mabao 5 wakifungwa bao 1. Kwa hiyo kwenye tofauti ya mabao walikuwa na mabao 4. Young Africans ndio walikuwa wako nafasi ya pili wakiwa na michezo yao mitatu, wakishinda michezo yote mitatu, wakifunga jumla ya mabao 4. Tofauti ya mabao kwao ilikuwa ni 4. Kwa hiyo Polisi Tanzania walikuwa wameongoza ligi kutokana na wao kufunga mabao mengi, wao wakifunga 5, Young Africans wakifunga 4. Sasa kufuatia matokeo ya mchezo wao wa jana, bwana, mambo yamepinduka. Young Africans kwa sasa ndiyo vinara na Simba Sports Club wamechumpa kutoka nafasi ambayo walikuwa nafasi ya 9 katika msimamo kama namna ambavyo inaonekana hapo, na wamechumpa mpaka nafasi ya 3. Kwa hiyo katika timu zenye alama nyingi Simba wao wanashika nafasi ya pili kwa timu zenye alama nyingi, kwa maana Young Africans na Polisi Tanzania wamelingana alama 9-9, lakini Simba ana alama 7 sawa sawia na Dodoma Jiji ambaye Dodoma Jiji ameshacheza michezo takribani 4. Na ukiangalia sasa msimamo jinsi ulivyo, unakupa taswira kwamba kuna baadhi ya timu zitakuwa zimeachwa alama nyingi sana kwa ligi namna ambavyo inaenda. Sababu ukiangalia katika huku kwenye kushuka daraja, KMC na Tanzania Prisons wao wameshacheza michezo 4 lakini wameachwa alama nyingi sana na vinara wa ligi. Kwa maana Young Africans wamemwacha Tanzania Prisons alama 8, wamemwacha KMC alama 7. Ni wastani wa michezo takriban 3. Kwa hiyo msimu huu ligi inaonekana ndio itakuwa ina ushindani, lakini timu ambazo zitakuwa bora zaidi zitakuwa zina nafasi ya kuziacha timu nyingi alama nyingi sana, kwa sababu ukiangalia tu ndani ya michezo 4 kuna hiyo taswira. Kwa mfano ukiangalia Young Africans anaenda kucheza dhidi ya Azam FC ambaye yuko nafasi ya 11 kwa sasa akikusanya jumla ya alama 4. Ikitokea akipata matokeo, maana yake atazidi kuacha alama. Kwa hiyo ligi inaonekana kwamba kutakuwa ligi kama inavyosemwa, ligi obvious itakuwa ni ngumu, timu zipo 16, lakini kuna timu ambazo kama hazitokuwa bora mpaka sasa hivi, na unaona kabisa kuna huo mwenendo, kwa maana kuna timu zimeshacheza mechi takriban 4 lakini hazina hata wastani wa alama 3. Kuna timu zimeshacheza michezo takriban 3 bado hawajafikia hizo idadi kubwa ya alama. Kwa hiyo maana yake inaonyesha hakutokuwa kuna mwenendo mzuri. Sasa kama kuna timu zitajipanga vizuri hapa mwanzoni zikakusanya alama za kutosha, kwenda huko mbele ikawa faida kwa upande wao. Kwa Kwa matokeo ya jana, Wekundu wa Msimbazi Simba kuwafunga Polisi Tanzania imepelekea Young Africans kuongoza ligi kwa mara ya kwanza. Sasa wanakaa kileleni kabisa wakiwa wao ndio vinara, na walikuwa wamekutana na changamoto ya Polisi Tanzania, ambao Polisi Tanzania michezo yake yote ya mwanzo aliweza kushinda kwa mabao 2-0, mchezo wa kwanza akiwafunga KMC na mchezo wa pili akishinda bao 2-1 dhidi ya Azam. Na akaweza kufanya vizuri pia kwenye mchezo wake wa tatu akawashusha Young Africans, na sasa yeye Young Africans amerejea kileleni, na kama atafanya vizuri katika mchezo wake dhidi ya Azam FC, Young Africans itamrahisishia pia mazingira ya kujikita zaidi kileleni, kwa sababu atamwacha kwanza Polisi Tanzania ambaye ndio amelingana naye alama, lakini kuna timu nyingi ambazo wataziacha ambazo tayari zimeshacheza michezo takribani minne. Na kwa mwenendo ligi inavyoonekana, kama Simba ataibuka na ushindi katika mchezo wake wa nne na kulevo hivi viporo, inaonekana sasa Simba ndio atakuja kuwa karibu na Young Africans katika msimamo kama alama zitaenda hivyo. Hii ni Uhondo Online TV na ilikuwa ni Uhondo Michezoni Updates, nikikupitisha kwa mazingira ya msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara alivyokuwa na mchezo wa jana wa Simba dhidi ya Polisi Tanzania, namna ambavyo umechagiza Young Africans kuongoza ligi hii.
PM Luxury Hotel ni hotel ya kisasa yenye kila aina ya huduma nakshi kwa ajili yako. Wapo PM Luxury Hotel utapata huduma bora za vyakula, kulala na kumbi mbalimbali za mikutano, yaani conference hall na body rooms. Lakini zaidi tunazo VIP rooms kwa wateja wetu. Ndani ya PM Luxury Hotel utapata breakfast, dinner na lunch bomba kabisa. Kuhusu usalama, ondoa shaka, tunayo parking nzuri na ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. PM Luxury Hotel ina mazingira mazuri na ya kuvutia, ikiambatana na hali ya hewa tulivu kabisa. Unapozungumzia hotel bora jijini Mbeya, basi unamaanisha PM Luxury Hotel pekee. Tunapatikana Sai, karibu na stendi ya 88. Tupigie kwa simu namba 0710993462 au 0628387088. PM Luxury Hotel, huduma zetu ni ushahidi tosha.